Hii ni Sis Podcast na leo tunaangalia mchezo wa mpira wa miguu ama soka kama wa USA wanavyouita. Lakini kama ningekuwa nina uwezo wa kupendekeza, basi Waswahili wote tungekuwa tunautambua kwa jina moja tu la kabumbu. Soka ni moja ya michezo ambayo ina washabiki wengi sana duniani na kila mmoja ana ushabiki wa namna yake. Wapo ambao mihemko yao ni mikubwa zaidi, wapo ambao wako tayari kupoteza chochote kile kwa ajili ya timu wanazozipenda na vitu kama hivyo. Lakini usichokijua ni kwamba historia ya mpira wa miguu imegawanyika katika sehemu mbili. Ya kwanza kabisa ni huu mpira wa miguu ambao tunauona ukiwa na kanuni zake, taratibu zake, ikiwemo dakika 90, sijui dakika 45 za kwanza, dakika 45 za pili. Lakini kabla ya hapo huu mpira ulikuwa unachezwa, lakini hauna format ambayo hii hapa ipo sasa hivi na inatumika na vilabu vyote duniani. Kulikuwa enzi hizo hakuna association za namna yoyote, yani Football Association na FIFA sijui na vitu kama hivyo vilikuwa havipo kabisa. Sasa wapi hasa mchezo wa soka umetoka? Leo nitakutajia historia yake katika sehemu mbili, ya kabla na baada. Nikizungumzia kabla namaanisha kabla ya association yoyote ile au kanuni zozote zile za mchezo wa soka hazijaletwa, kulikuwa kunachezwa mchezo wa mpira wa miguu. Na hapa tunarudi katika Uchina ya kale sana. Kama umetazama series ya Jumong ile, utagundua kuna empire mule ndani, ikiwemo empire ya Buyo, kuna Goguryeo, lakini pia kuna empire kama Han. Sasa Han Dynasty ndo ambayo naizungumzia hapa, ni Uchina wa kale ambao wengine wanasema ni Korea na vitu kama hivyo, lakini ya Kaisari tumwachie Kaisari, turudi kwenye point yetu. Han Dynasty enzi hizo ilikuwa inacheza mchezo huu hapa na royal family zile zilikuwa zinahudhuria michezo wa mpira wa miguu. Lakini usichokifahamu ni kwamba mpira huu ulikuwa hauna kanuni hizi na taratibu hizi ambazo zipo sasa hivi. Kwa hiyo walikuwa wana taratibu zao wanacheza, lakini kilichokuwa kinachezwa ni mpira. Kwa hiyo inasemekana kwamba mpira ulikuwepo tangu karne ya tatu enzi hizo. Na enzi hizo Uchina ya kale walikuwa wanatambua mpira wa miguu kwa jina la Tsuzu. Lakini sio Wachina peke yake, Wagiriki wa kale walikuwa wana mchezo ambao unaitwa Harpastum. Huu mchezo ulikuwa unahusisha pia mpira wa miguu na ulikuwa una kanuni na taratibu ambazo zinafanana kidogo na huu mpira wa miguu ambao tuko nao leo hii hapa. Mwanzo ilikuwapo Harpastum inachezeka katika mtindo wa kwamba unamrushia mpira mpinzani wako na mpira ukivuka katika line, kulikuwa kuna lines zinachorwa katika uwanja. Kwa ukivuka ni kama umemshinda, hakukuwa na magoli. Kwa hiyo ni karne ya tatu enzi hizo mpira wa miguu ulikuwa unachezwa, na haijafahamika mpaka leo hii kwamba ni bara gani lilikuwa la kwanza kabisa kucheza, aidha ni Afrika, Asia, Ulaya ama ni wapi hasa. Ni wapi ambapo mpira wa miguu ulianza ni swala ambalo ni gumu kidogo unapoizungumzia historia ya kabla. Lakini tukija kwenye contemporary theories tutagundua kwamba 1963 ndio rasmi mpira huu ulianza kurasmishwa baada ya Football Association kuanzishwa rasmi. 1863 ndo Football Association ilianzishwa rasmi, na hapo ndo mpira ukawa umewekwa chini ukiwa unatungwa sheria na kanuni zake uweje na vitu kama hivyo. Na ni katika miaka hiyo hiyo ndo kanuni ya dakika 90 za mpira zilikuwepo. Kabla ya hapo kulikuwa hakuna dakika mzee. Lakini tukisalia hapo hapo kwenye historia ya kabla ya mchezo wa soka, tunakutana na uongozi wa kifalme wa England ambao nao pia ulipiga marufuku pakubwa sana mchezo wa soka baada ya wanajeshi kuto kuconcentrate kwenye mafunzo yao, umeona bana, na kushabikia mpira wa soka. Kwa hiyo alipigwa marufuku na ilikuwa ni kosa kubwa sana. Hiyo aliisimamia King Richard wa pili, akaja akaisimamia King Edward wa pili, akaja akaisimamia Henry wa nne pamoja na Henry wa tano. Hao wote ni wafalme wa England ambao walipita hapo, na enzi hizo ilikuwapo ni katika kipindi cha vita ya France pamoja na England. Kwa hiyo utagundua kwamba mpira wa mchezo wa miguu ulikuwa na mihemko mingi sana na kusababisha baadhi ya watu wengi kuto kuconcentrate kwenye vitu vya msingi na kujikuta waki focus zaidi kwenye mpira wa miguu. Sasa hiyo ni historia ya kabla, lakini baada ya hapo ndo tunashuhudia kwamba mpira wa miguu ulikuja ukawa na purukushani nyingi sana. Yaani licha ya kwamba kulikuwa kuna marufuku nyingi zinapigwa, lakini bado watu walikuwa wanakomaa na huu mpira na watu walikuwa wanaendelea kuonesha mapenzi yao kuhusiana na huu mchezo, na mwisho wa siku Ikawa sasa ni rasmi mwaka 1863 Football Association ikaanzishwa pale England, na ilikuwa na dhamira moja tu ya kuhakikisha kwamba wanatunga kanuni na taratibu za kuweka mpira wa miguu katika mfumo rasmi ambao unaeleweka zaidi, si ndivyo eh? Baada ya Football Association kuanzishwa, vilabu takriban 50 vikawa vipo chini ya association hiyo na vikawa tayari pia kushiriki ligi mbalimbali. Kwa hiyo hapo sasa Football Association ikawa imeutoa mchezo wa mpira wa miguu kutoka kwenye mashindano ya vijiji kwa vijiji kwenda kwenye mashindano ya vilabu sasa ambavyo ni rasmi kabisa na vinaeleweka. Mzee, zamani mpira wa miguu ulikuwa unahusisha vijiji kwa vijiji, yani kijiji fulani kinakuwa na timu yake, wanashiriki mchezo wa mpira wa miguu na kijiji kingine ambacho nacho kina timu yake. Kwa hiyo hizi mbungi mzee zilikuwa ni kitambo sana na ushabiki pia ulikuwa ni kitambo sana. Na hapa nazungumzia tangu karne ya tatu, unajua ni zamani sana, long time ago before Christ. Kwa hiyo kwenye miaka ya 1870 Football Association ikawa imepata vilabu vyake 50 kama nilivyokujuza, na baada ya hapo wakaanzisha kwa mara ya kwanza kabisa mashindano ya FA Cup ambayo yanatambulika hadi leo hii. Haya mashindano kimsingi yalianza mwaka 1972 kwa sababu vilabu vilikuwa vingi na nchi nyingi zilionyesha interest na mchezo wa mpira wa miguu. Mataifa mbalimbali yakawa yanalazimika kuanzisha association zake ambazo zinasimamia kanuni na taratibu za mpira wa miguu. Kwa hiyo association mbalimbali zikawa zimeanzishwa baada ya ile ya kwanza kabisa kuanzishwa Football Association ya mwaka 1863 mpaka 1890. Association nyingi sana zilikuwa zimeanzishwa kwa mataifa mbalimbali zikiwa na dhamira kubwa ya kusimamia sheria pamoja na kanuni za mpira wa miguu. Federation International de Football Association, moja ya chama kikubwa kabisa kinachosimamia kanuni, sheria za mpira wa miguu kimataifa, naizungumzia FIFA. Yenyewe ilianzishwa mwaka 1904 na ilikuwa na dhamira ya kuhakikisha kwamba sheria, kanuni, taratibu zote zinasimamiwa vizuri sana na vilabu vyote ama taasisi zote ambazo zinashiriki mpira wa miguu duniani kote. France, Belgium, Denmark, Netherlands ni miongoni mwa wanachama wa mwanzo kabisa wa FIFA na walishiriki vema kabisa kuunda umoja ambao ni thabiti kabisa, mshikamano ambao ni mzuri kabisa ambao unasimamia mchezo wa soka duniani kote. Na mwaka 1997 FIFA iliredraft laws na kanuni zile ambazo zinasimamia mchezo wa soka leo hii hapa, kwa maana ya kwamba mwaka 1800 kulikuwa kuna sheria zimeundwa, lakini 1997 ilibidi ziwekewe utaratibu, ziboreshwe zaidi ili kuweza kusimamia mchezo wa soka duniani. Huko ndipo ambapo mchezo wa soka umetoka na hadi leo hii hapa una washabiki wengi sana. Sasa kitu kingine cha kufahamu ni kwamba huu mchezo ukiachilia mbali kuwa na washabiki wengi, pia kuna vilabu vingi sana duniani. Mpaka mwaka 2007 FIFA ilikuwa ina wanachama takriban 208. Hao ni wanachama tu ambao wanafuata kanuni na taratibu za FIFA wanaposimamia mchezo wa mpira wa miguu. Lakini ukizungumzia vilabu ni kesi nyingine. Kwa mfano kwa England pekee inasemekana kuna vilabu zaidi ya 600, si ndivyo? Lakini ukija kwenye dunia nzima, wataalamu wa mahesabu wenyewe wanakuambia huenda kuna maelfu na mamia ya vilabu duniani kote. Tafakuri ni kwamba hivi kama usingekuwa mchezo wa mpira wa miguu, ni kitu gani kingekuwa kiburudisho cha watu wengi sana ambao leo hii hapa wengine wanakosa usingizi, hawalali, wengine wamekorofishana hata na marafiki zao au watu wao wa karibu kwa sababu tu ya ushabiki wa vilabu vyao. Hivi ingekuwa sio mchezo wa soka duniani ama kabumbu kama Waswahili tunavyouita, ni mchezo gani mwingine ambao ungekuwa umeshika hatamu na ukashika nafasi hiyo ya mchezo wa soka? E bana, hii ni Sizpod, na kabla sijaondoka huwa nakupa tathmini ya vitabu mbalimbali vya waandishi ambao wameandika historia kuhusiana na kitu husika ambacho nimekizungumzia. Kitu pekee ambacho sijakiongelea leo kwenye Sizpod labda ni zile tactics, mbinu ambazo zinatumika na mchezo wa mpira wa miguu duniani kote. Lakini kama ukitafuta kitabu kinachoenda kwa jina la Inventing the Pyramid, The History of Soccer Tactics, utakutana na tactics zote, mbinu, kanuni, taratibu zote ambazo zinatumika kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Kwa wewe ambaye sio mfuatiliaji wa mchezo wa mpira wa miguu, bila shaka utagundua kwamba kuna maneno ambayo unayasikia kama 442, 532, Ni moja ya tactics, mbinu za kimichezo ambazo zimekuwa zikitumika. Sasa ukipata kitabu cha kwake huyu jamaa anaitwa Jonathan Wilson kinachoenda kwa jina la Inventing the Pyramid, utapata kujifunza vitu vingi sana. Lakini si yeye tu, watu wengi sana wameandika historia ya mchezo wa mpira wa miguu ikiwemo The Ball is Round ya kwake David Goldblatt ya mwaka 2006, lakini Fever Pitch ni moja ya kitabu kizuri sana amekiandika Nick Hornby mwaka 1992, na Brilliant Orange kutoka kwa David Winner ni kitabu ambacho kimeandikwa mwaka 2000 na pia kinazungumzia masuala mbalimbali ya mchezo wa soka duniani. Unaweza ukatafuta vitabu hivyo ili kunufaika zaidi na stori za mchezo wa mpira wa miguu duniani kote. Sisi Waswahili tumekubaliana tunaita kabumbu. Asante sana kwa kuifuatilia Sis Podcast. Mimi naitwa Omar Zongo.